J Black Media.
Unajua nini mwanangu?
Au anipangilie mbwana.
Nimekaa nimewaza, nimefikiria kuhusu mdogo wako.
Oa mdogo wangu naweza kuchanganya nini au kufanya nini? Hebu naomba niambie.
Si kuhusu ile mimba.
Ile mimba ehe. Alafu sikia sasa. Usikia habari yangu kana mimi mambo kuniambia mambo ya mimba, unajua unanipa uchungu afu unanipa stress. Oa.
Sasa nisikilize hapo hapo kwenye huo uchungu, nataka tuingilie hapo hapo tukamvuruge yule mzee. Ni mambo mangapi ameyafanya magumu?
Alafu sikia, hebu kwanza, hebu tula kwanza. Ukiwa na mimi sio yule mzee, mimi kwangu ni famba, afu yule kwangu ni mzuri, umesikia? Afu asumbui yule pale. Kwanza mtu ukinitajia oya.
Baridi mimi moto kama huu ndo nautaka sasa.
Kwanza kwetu kasianiharibia kati ya doa au sio? Yaani anamtiaje mimba dadangu? Hajaona wasichana wengine au wanawake wengine huko mtaani mpaka aje kuingia kwangu. Sasa sikia, si unanijua mimi mwanangu. Mimi namba chafu, kiniona hivi unanidharau unaona eh? Sasa sikia yule sikatimba kwangu. Brother na father, si wanaenda polisi, mimi namaliza naye kiume. Nisikie sitaki kuchamba sana. Una kitu hapo?
Kitu sina mwanangu leo
Ngoja nikachukue hivi la mwanangu, wewe tula. Kanyaga. Yesu mwenyekiti.
shega.
Si mwenyekiti, si raia.
Eh.
Hapo atatujua, atajua bangi na sigara. Au ukichukua nyota na Winston vipi sasa?
Angalia usidondoshe hilo tumbo sasa.
Wewe au kama umeshadharau si mahindi.
Baridi.
Ah, bwana mwenyekiti. Bwana vipi?
Salama kijana wangu.
Wema, wema kabisa ndugu yangu.
Wema. Ah, safi. Niambie kijana wangu. Za siku.
Safi kabisa ndugu yangu.
Ndio.
Eh, bwana, taarifa zako nimezipata ndugu yangu.
Ndio.
Taarifa zako nimezipata.
Ndio.
Kwamba kuna mwanafunzi unatembea naye.
Eh?
Sasa wewe ndugu yangu, sasa wewe, yaani umekosa wanawake wote mtaani, umekosa wanawake mpaka utembea na mwanafunzi kweli?
Ah, masuala hayo bwana mimi siko nayo, ila tu ni watu ambao unajua bwana, hichi cheo kinagombaniwa na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi sihusiki na hayo mambo. Kwa hiyo
Ah, hizo taarifa zina ukweli au kwa sababu wewe unajiona ni kiongozi basi unaweza ukajiamulia tu mambo vile unavyotaka wewe, si ndio? Kumbuka kuna sheria, utaenda jela.
naomba unisikilize vizuri, sawa? Mimi naheshimika, sijui unanielewa na unafahamu mimi ni nani, si ndio? Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia ni nani unayemwambia hayo mambo. Na kitu kingine ambacho kijui, sisi kama watu ambao tuko kidogo serikalini tuna mkono mzito, umenielewa? Wewe mtoto mdogo huwezi kunanilii, yaani huwezi.
Kwa hiyo sasa kama wewe ni kiongozi basi unakuwa unajiamulia tu mambo hata kama ni ya ovyo unajiamulia tu, si ndio maana yake?
Kijana, sina muda wa kupoteza nawe kwa sababu huniingizii chochote, afu wewe ni raia kama uko, huwezi kuongea na mwenyekiti kama unaongea na rafiki yako. Naomba ni
Sikiliza, nakuelekeza, kuna jela. Pia kuna sheria, sio unanielewa? Kwa hiyo jambo hilo ulifanya ndugu yangu sio jambo sahihi kabisa.
hapa, hapana, hapana.
Utaenda jela.
Dogo, naomba nisikilize, na kuheshimu, naomba usinizoee, naomba usinizoee.
Mwanafunzi yule, mwanafunzi yule. Ah, shauri yako, nishakwambia, shauri yako.
Ndio mama.
Poa vipi?
Poa mzima.
Mzima sijui wewe.
Poa wewe.
Niambie.
Poa mama, jambo.
Jambo.
Nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani?
Kulikuwa na taarifa fulani nimesikia mtaani, si umesikia?
Taarifa gani?
Nimesikia yule binti mjamzito Neema.
Kwanza Neema alinifuata mwenyewe akaniambia, bwana, mimi nimepewa mimba na mwenyekiti. Alivyoniambia nilishangaa sana na nilishtuka, kwa sababu ukiangalia mwenyekiti yule ni mtu mzima, afu ukiangalia Neema yeye bado ni mtoto, bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo nilienda kaongea na mama, mama amesema atalifanyia kazi.
Mama ni msisitize kabisa mama afanye hii kazi. Kama vipi mwenyekiti azame ndani, maana alikuwa sifa mbaya kweli kweli hapa.
Ndiyo, naendelea kujaribu kumsisitizia afanyie kazi kadri ya uwezo wake. Ili ili aingie.
Basi sawa, mama atakupa majibu utaniambia.
Basi sawa.
Ah, tutaonana wakati mwingine.
Haya.
Sasa hizi afande, umeshindaje?
Salama. Safi, karibu.
Asante. Afadhali afande, nimekukuta.
Ndio.
Kuna habari zinaenea mtaani kuhusu mwenyekiti kumtia mimba mwanafunzi. Nilikuwa naomba msaada, mtufanyie msaada, mtusaidie, maana mwenyekiti kazidi. Leo kwa yule msichana, sijui sasa kesho itakuwaje.
Hizo taarifa nimezipata. Alinipa binti yangu. Yaani alinipa taarifa binti yangu. Ehe.
Haya, mimi nasikiliza nyie, maana nimelileta kwenu, basi nyie mtalifanyia kazi.
Haya, asante. Nashukuru.
Haya basi, mchana mwema, kazi njema.
Karibu. Haya, asante.
Sasa ndugu yangu nilichokuitia, kuna taarifa nilizipata kule mtaani kwenu kule kuhusu mdogo wako Neema.
Yeah. Ndio. Yeah.
Niliambiwa kwamba Neema ana ujauzito. Sasa sijajua kama taarifa na wewe unazo au vipi?
Kiukweli hizi taarifa ninazo ndugu yangu. Sawa.
Ndio.
Na pia nilijaribu kumuhoji muhusika kwamba mbona unaonekana una dalili moja mbili tatu. Dogo waleta kona kona nyingi, lakini at the end of the day dogo mwenyewe alikiri, bwana kweli brother, mimi na mimba. Nikamuuliza muhusika mwenyewe ni nani, ananiambia ni mwenyekiti.
Sahihi kabisa, maana hata mimi kuna mtu aliweza kunielezea akaniambia kwamba ujauzito ni mwenyekiti. Sasa nikajaribu kuangalia hata mwenyekiti kwa nini yani kakosa wanawake wote mpaka akatembea na yule mtoto mwanafunzi. Eh?
Unajua
Sababu sio picha nzuri kabisa unavyoona.
nashindwa kuelewa hata mdogo wangu naye sijui ni akili gani aliyetumia kuchagua. Hakuona vijana wa rika lake mpaka akaamua kwenda kudeti na mzee kama yule. Nijaribu kumuhoji ni kitu gani labda ambacho kilimshawishi kuingia kule, eti ananiambia alitaka apewe uongozi. Aliahidiwa akimaliza shule anapewa uongozi. Lakini out of hapo nikajua labda ni akili yake yeye ya kitoto.
Ni akili bado mdogo ile karubuniwa tu ndio.
Kaenda nikamfesi nanili mwenyekiti mwenyewe kumwambia kuhusu huo ujauzito. Ila the way anavyojibu yani inaonekana kama vile ni mtu ambaye yeye anafanyaje, anawachukulia baridi, yani kwamba hamna chochote mtamfanya, yeye ni mtu wa mamlaka yani.
Anachukulia poa tu yani. Na hata mimi niliweza ndio, na hata mimi niliweza kuongea naye nikamwelekeza, bwana unasikia moja mbili tatu. Yaani jinsi alivyolia, jinsi nilivyokuwa naongea naye, alionekana ni mtu ambaye ni kama kazamilia kile kitu kukifanya. Yaani hajali chochote yani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi nikaona nikuite ndugu yangu tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kufanyaje kulitatua hili swala.
Yaani kitu ambacho najiuliza, sawa, sijui hata ni kitu gani ambacho ni kigezo gani walitumia kumchagua mpaka yeye akawa mwenyekiti eneo hilo.
Na mimi ndio hicho ninachojiuliza, na mimi ndio hicho. Kwa sababu
Sasa hapa nina changamoto moja nawaza, sijui nimfanyeje huyu mhusika, nimpeleke polisi ama ni sielewi yani.
Sasa hapa cha kufanya ndio kwa ushauri wangu mimi tuweze kuangalia namna gani nzuri ya kuweza kufanya ili tuweze kutatua hili swala. Unaona bwana? Kwa sababu yule bwana yule tayari akashaharibu. Sharibu njia sahihi ya mdogo wako ya kuweza kufanyaje kupata elimu yake. Unaona? Kwa hiyo ninachokushauri ndugu yangu, tuweze kwenda katika vyombo vya usalama aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu hilo jambo alilofanya sio jambo zuri, afu kiangalia pale ni kiongozi.
Yaani at least hata nilivyomfesi angelizia tukazungumza tukayamaliza.
Yakaisha ndio.
Ila anavyozungumza ni ile jeuri yake, mi natamani yani hata nimfanye kitu kingine cha tofauti. Naona kama nikimpeleka polisi bado yani haitakizi ile hamu yangu, yani maumivu yangu ya moyoni.
Yaani Sasa nakwambia kitu kimoja. Ukifanya hivyo unavyotaka kufanya haitakuwa jambo sahihi. Kwa sababu gani?
Lakini unajua sawa, mi haitakuwa sahihi, lakini kamharibia dogo ndoto zake.
Na ndio maana nakwambiaje? Yaani swala la kumharibia dogo tayari kashamharibia. Kwa hiyo ninachokushauri ndugu yangu, nisikize ninachokushauri mimi. Twende katika vyombo vya usalama vya serikali, tuweze kumfungulia mashtaka, aweze kufanya kupata hukumu yake.
Kweli umeongea point. Unajua unaweza ukamfanya mtu kitu kibaya alafu ukajikuta wewe ambaye ulibaki kuwa msaada na wewe tena unageuka kuwa ya, ni kweli.
Ukajikuta unaingiza kwenye matatizo tena. Inakuwa sio jambo zuri.
Basi ndugu yangu, mimi nimekuelewa, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana kwa kunielewa ndugu yangu, nashukuru sana.
Kidogo ngoja ingie hivi.
Ndio naingia hivi. Basi ngoja mimi nikutoe basi.
Toe basi haina poa.
Hivi nyie zile hesabu za jana za chongo mmeelewa? Maana mimi hata sijaelewa.
Ayu dudu, mimi sijaelewa hata moja, yani hata kukariri kichwani sija. Labda shoga yangu hapo takuwa kaelewa.
Mimi? Hapana, kwa kweli sijaelewa, maana zile njia zote zikazifanya hamna hata moja ni ambayo nimeielewa. Ndani nilikaka msukule mule darasani.
Bora abadilishwe tungejua kimoja.
Abadilishwe.
Bora abadilishwe.
Wewe unamuelewa sasa?
Lakini mimi huwa simuelewi.
Angeenda form 4 ingekuwa vizuri kweli, yani sio sisi hapa.
Wewe acha.
Hatari yule mwalimu nini yule.
Hata simuelewagi kwa kweli.
Anapiga.
Yaani hata simuelewi.
Anapiga yule mwalimu yule. Wangempata form 4 sijui ingekuwaje.
Dada Neema yule.
Neema.
Abe.
Vipi, mbona pita juu juu?
Kuna sehemu nataka niende pale.
Haya.
Okay.
Makubwa.
Mbona mama K?
Mama K, Mama K.
Habari yako bwana?
Salama mzima.
Ah, safi.
Za siku.
Anamshukuru Mungu. Ndio, niambie.
Sasa kuna taarifa nimezipata hapa mtaani.
Taarifa gani tena hizo mamangu?
Kwamba unahusika umemjaza mwanafunzi mimba, ni kweli?
Mamangu, kwanza kwenye hilo ni kuondoa wasiwasi, sawa? Mimi kwenye hilo swala mimi sijahusika. Ndio, sijahusika na kwenye hicho kitu mimi sijahusika kwa sababu unajua unapokuwa serikalini kuna baadhi ya watu wanazungumza mengi. Kwa hiyo kuna wengine pia wana nafsi za kutaka niondoke madarakani. Nadhani unafahamu mamangu eh? Na kama unavyofahamu mimi ni askari. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe na mipaka. Kama unavyofahamu mimi mwenyekiti. So na wewe ni askari. Lazima nikupe nafasi yako. Kwa hiyo kila mmoja anaongoza kwenye sekta zake. Kwa hiyo kidogo tuheshimiane.
Lakini unajua nimekufuata kistaarabu mwenyekiti.
Ndio.
Ili tukae chini tulizungumza hilo swala. Kama ni kweli mwenyekiti umefanya hivyo, mimi nitakuwa adui yako namba moja. Sitalifumbia macho hata kidogo.
Haina shida, haina shida na kwenye hilo mimi niko serious na siwezi kukuongopea mamangu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Mwenyekiti.
Naam.
Wewe mtu wa serikali lakini.
Ndio.
Unajua lakini kama unatakiwa kuhudumia watu.
Usijali mamangu, usijali. Na mimi niko tayari ushike sekta yako kama nilivyokuambia hapo awali. Itapendeza zaidi kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu wa serikali kama mimi. Kwa hiyo nitashukuru sana ukilifanyia kazi hilo swala. Sijui unanielewa mamangu? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Haina shida.
Haya.
Mwenyekiti.
Naam. Usiwe na shida.
Haya, haina shida.
Haya.
Ah, G.